Nilipopata kujua namna ambavyo Dr. Frank na Mama Susan walivyojitoa kuhakikisha kwamba kituo hiki kinasimama, nilivyoweza kujua sababu za kwa nini wazo la ujenzi wa kituo hiki lilivyoanza, nikasema sina sababu yoyote ya duniani wala ya ahera ya kutokuja kwenye jambo hili kubwa na zuri lenye historia. Lakini nimefurahi pia kuona kwamba kumbe utalii wetu una mambo mengi. Walikuja kutalii kupitia mlima wetu wa Kilimanjaro. Kwenye kutalii wakapata mtihani, wakapata changamoto za kiafya. Kupitia changamoto hizo tukapata zahanati ambayo leo ni kituo cha afya na siku chache zijazo itakuwa hospitali. Watu wengine kama baada ya kupata changamoto ya kuumwa, baada ya kupona angeondoka na tusingemsikia wala kumuona tena. Maana imenikumbusha siku moja tulikuwa tuna rafiki yangu mmoja mfanya biashara, tulikuwa nimemwomba nisaidie kujenga kituo cha polisi. Akaniambia, nipeleke nikaone kwanza hata kama mna eneo. Tukampeleka. Alipofika pale nilikuwepo mimi, mkuu wa mkoa, alikuwepo mkuu wa wilaya na kamati zote za usalama za mkoa na za wilaya. Wakati tunamuonyesha ardhi akaibiwa simu mbele yetu. Niliona aibu sana. Sasa nikawa namwangalia usoni nikasema hili jambo huenda likamkatisha tamaa na hii ajenda achane nayo kabisa. Alikuwa mzee mmoja anaitwa Mzee Haruni, yule mwenye kiwanda cha Lodhia pale Arusha. Nikamwambia vipi? Akaniambia washukuru sana hao walionibia simu kwa sababu wamekusaidia kutengeneza justification kwamba kweli hapa wanahitaji kituo cha polisi. Akaniambia mkuu wa mkoa huna haja ya kuongea tena hapa, tayari majibu nimeshapata. Hapa kweli hali ni mbaya, kituo cha polisi kitajengwa. Na kweli alijenga. Mfano huo umenikumbusha kwamba kama Dr. Frank naye alipata changamoto hiyo, ilimuonyesha kwamba inawezekana baada ya kupata changamoto alipata tabu sana ya kupata matibabu. Kienda huku anaambiwa kuna changamoto ya vipimo, kienda huku anaambiwa hapa bado ni kijijini kidogo, sogea mbele kidogo. Yale mahangaiko yalimtengenezea taswira ya kwamba ni vizuri sasa na yeye akatoa mchango wake kuhakikisha kwamba tunakuwa na huduma za afya za uhakika kwa wananchi wetu. Dr. Frank na Mama Susan tunawashukuru sana. Thank you so much for taking your time and for supporting the government to provide your contribution on the health sector. Kwa sababu wasingefanya hivyo hatuna cha kuwafanya. Maana wao wanatoka Marekani, California. Ni nchi ambayo imeendelea, ina uwezo mkubwa kwenye masuala ya afya, lakini wakaamua kuuza mpaka vitu vyao ili kuja kuwekeza kwenye afya ya watu wa Arusha, watu wa Karatu. Tunawashukuru sana. Nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwao, Sababu duniani hapa tunapita tu. Unaweza ukawa na nyumba, unaweza ukawa na magari, unaweza ukawa na fedha, lakini kama hazi impact maisha ya watu hazina maana. Leo kama unaweza ukauza sehemu ya resources zako, unaweza ukatoka kwenye nchi yako, your country of origin, ukaja nchi kama hii ya Tanzania, ukawekeza kutokana na ulichokiuza baada ya kuchuma kwa muda mrefu ili kuokoa maisha ya watu. Hilo jambo linafikirisha sana na ni mfano wa kuigwa. Na ni imani yangu kwamba wale watu wote ambao wanapita hapa kutibiwa, kuna kitu huko Mungu anakuandikia wewe pamoja na Mama Susan, na hakika mtaenda kuenjoy mtakapokwenda huko mbele.
Kwa majina naitwa William Muhapa, meneja utumishi wa kituo cha afya FEM. Kupitia mradi huu FEM Medical kama taasisi tunatarajia kuwafikia wakina mama wengi zaidi katika maeneo ya jirani, pia maeneo yote yanayotuzunguka mkoa wa Arusha, wa Manyara na hata Kilimanjaro.
Hasa ikatusukuma pia sisi kuweza kupata moyo wa kuwa na kituo maalum ambacho kinahusika na mambo ya uzazi pekee, kwani tafiti na taarifa zetu zinaonyesha kwamba tumekuwa tunapata ongezeko la akina mama wanaokuja kujifungulia kwenye kituo chetu cha afya. Kwa hiyo tukaona na tunahitaji kuwa na jengo ambalo linaweza likajitosheleza kukidhi mahitaji yao.
Hi, this is Dr. Frank. People often ask us why we came to Tanzania. In 2002, Susan and I climbed Mount Kilimanjaro for my 50th and her 40th birthday. I went into high altitude pulmonary edema at the top, almost died, almost didn't get down. When I finally did, a doctor who checked me out said, "Frank, Tanzania needs doctors a lot more than California does." And he was right. So we went home, quit our jobs, sold or gave away everything we had, and moved back to Tanzania to do our small part in improving the medical system here.
Hi, I'm Susan. Our future plan is focused on maternal and newborn health, general surgery, and just really growing all of our programs and services deeper. We are very much focused on quality improvement and continuing to build local capacity. So we definitely foresee being involved more and more in training other healthcare providers in Tanzania,